Tumeanzisha mpango kabambe wa kuyadai magari sugu yanayodaiwa. Pigwa fine, andikiwa notification, hutaki kulipa. Sasa hivi leo naongea kwa kujidai, tumepata mashine za kisasa kabisa. Nafikiri inaweza kuwa Tanzania nchi ya pili au ya tatu kwa kutumia mashine hizi ambazo zinaweza kudetect gari linalotembea barabarani, kugundua kwamba gari hili linadaiwa. Sio kama ile mtindo wa zamani kwenye simu uangalia, simama foreign, ngoja niangalie. Hapana, ile mashine inawekwa na nitawapeleka baada ya hapa muiangalie ili mpeleke salama. Inafungwa, inasoma, ina akili kuliko binadamu. Inasema wewe pita, wewe unadaiwa, kaa pembeni. Wewe pita, wewe unadaiwa. Ni within a second. Hii tumeshaianza na tunaendelea nayo. Niwaombe wamiliki wa magari, kuna utaratibu wa kujua kama gari lako linadaiwa. Tunaye mtaalamu aliyebobea katika mambo haya kutoka headquarter, Afande Assistant Commissioner Mayala To atawaeleza namna ambavyo magari yanadaiwa na tutakavyoyadhibiti. Kwa hiyo wewe kama una gari lako linadaiwa huko huko, ukiingia mkoa wa Arusha imekula kwako, gari halitatoka mpaka ulipe, kwa sababu siku 7 zitakuwa zimekwisha. Lakini pia niwaombe na madereva, fika tu unapewa gari, tumia huu mtindo ambao mtaalamu atatuambia, ni sekunde tu cha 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 cha, unaangalia kama linadaiwa, usiliendeshe, utapata usumbufu ambao haujawahi kutokea. Lakini pia niwaombe na abiria sasa, yaani tuko vizuri, tuko kisasa zaidi. Hata abiria kabla hujaingia kwenye gari au hujakata tiketi, tutakwambia namna ya kulikagua. Tan tan tan. Ukikuta linadaiwa achana nalo, utapata usumbufu ambao hujawahi kupata. Nitoe onyo na we are very serious to this. Haiwezekani ukawa unadaiwa. Hii ni hela ya serikali, we unatamba tu na kula bata. Utakula bata kwenye vituo vya polisi, utakula bata magerezani kama zipo. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribisha. Nimegundua kwamba bado katika mkoa wetu tuna tatizo kubwa la madawa ya kulevya, mirungi, bangi, cocaine. Naomba muwape salamu zangu. Kama kuna watu wanajinufaisha bila kujali nafasi zao kwa ajili ya biashara ya madawa ya kulevya, mirungi, bangi, cocaine, wajue sasa kumekucha. Tutapambana usiku na mchana, ni bandika bandua, hakuna kulala na hatutamuonea muhari mtu yoyote. Na niombe vyombo vingine vya sheria pamoja na mahakama tuwe wakali katika mapambano haya, kwani madawa ya kulevya yana athari kubwa sana katika uchumi wa nchi, lakini pia yana athari kubwa kwa vijana wetu na wazee wetu. Sitavumilia, sitaonea mtu haya. Vile vijiwe vinavyouza mirungi na madawa ya kulevya waanze kuvivunja. Na kama kawaida yangu mimi huwa ni dakika 0. Ile habari kusema nakupa siku 7, wiki 2, wiki 3, unakamatwa, mtu anakuambia kamanda, si ulisema wiki 2 bwana, mbona hazijafika? Kwangu hakuna. Nikimaliza kutoa tamko hapa leo mtaona mchaka mchaka wake huko kwenye vijiwe. Majambazi wanaotumia silaha au zana mbalimbali kuwafanya wananchi wajione ni watumwa katika nchi yao, hili halikubaliki. Na mtindo wangu ni ule ule. Kama unafanya ujambazi kwa kutumia silaha, na mimi nitatumia silaha nzito, heavy and sophisticated weapons, ili kukukabili wewe unayetumia silaha.
Plate number ni plate number, iache isomeke kama ni 123 ABC, isomeke 123 ABC ili iweze kutambulika kwa kirahisi. Unaficha nini? Yako magari imeona afande kamanda, yana machuma mbele na nyuma, yanaficha plate number mpaka ionekane. Tunataka plate number yako iwe zote kuchambua vizuri. Ni sasa na mchele umechanganya na pumba, utashindwa kujua pumba ni ipi, mchele ni upi. Pumba ikae peke yake, mchele ukae peke yake. Kwa hiyo tuondoe ubabaishaji unapokuwa barabarani. Yako magari yanapita barabarani, yanapiga zile beacons zimeweka barabarani, anakimbia. Askari wetu huko barabarani waelekeza, pita pale, pita pale, pita pale, tuweze kukamata vizuri. Lakini unataka kubadilisha ruti ukanyage beacon zetu, hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo mwananchi, ukipita barabarani na gari lako, angalia uelekeo, umeelekezwa, Uende wapi?
Na 6 13 Kisii Masalu.
Toa sauti.
Kisii Masalu. Hapa tuna mitambo miwili, tuna kamera pamoja na laptop. Ile kamera pale inapiga picha, ikishapiga picha inaleta kwenye laptop. Hapa kwenye laptop tunakuwa na programu ambayo ya kukamata madeni. Kwa hiyo hapa tunakuwa na aina tatu za rangi. Kama rangi ambayo tunakuwa nazo kwenye taa. Tuna rangi ya kijani, tuna rangi ya njano na tuna rangi nyekundu. Rangi nyekundu inaonyesha kwamba hii gari inadaiwa, na gari ikishapigwa picha inakuja hapa, mimi naiona. Ikionyesha rangi nyekundu ina maana gari inadaiwa. Hii picha inachukuliwa inawekwa pembeni, inaleta mpaka maunti ambayo inadaiwa. Lakini rangi ya njano inaonyesha hii gari ilishaandikiwa faini, lakini deni lake halijazidi. Ina maana ile faini ipo ndani ya siku 7. Kwa hiyo hiyo hatuikamati. Lakini rangi ya kijani hii gari haina faini, haijaandikiwa faini.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.